Sikiliza Micharazo Time.
98.4 Dodoma FM.
Haya bana, hii ni Micharazo Time Dodoma FM Radio ambayo sasa hivi unaisikiliza kupitia 98.4 kutokea Mioji Proper, ndo sehemu ambapo sisi tunapatikana. Lakini huu ni mwendelezo wa kile kipindi ambacho sisi tumekuwa tukizungumzia kuhusiana na namna ambavyo internet ina umuhimu katika jamii yetu na maisha yetu ya kila siku, lakini pia namna ambavyo tumekuwa tukiitumia. Inawezekana namna ambavyo unatumia pia kuna athari ambazo zinaweza zikajitokeza, lakini vile vile kama ambavyo unatumia kuna faida pia ambazo wewe binafsi unaweza ukazipata kutokana na vile ambavyo umekuwa ukitumia. Lakini leo ikiwa ni mwendelezo wa kipindi kingine tena ambacho tumekuwa tukizungumzia matumizi ya intaneti kiujumla, leo tunazungumza kuhusiana na mwongozo wa wazazi na usalama mtandaoni kwa upande wa watoto, yaani jinsi wazazi wanavyoweza kuwalinda watoto mtandaoni. Na tunafahamu kwamba watoto siku hizi wanakulia na internet, kwa maana kwamba katika maisha ambayo wanakuwa, yani wanakuwa wakati huo pia internet nayo ikiwa imepamba moto sana, yani kama sehemu ya maisha yao ya kila siku. Ingawa huwa inatoa faida nyingi sana, kuna hatari kama vile kuna uonevu ambao huwa unatokea huko mitandaoni, kuna utapeli, lakini pia kuna maudhui ambayo hayafai kabisa. Kwa hiyo wazazi lazima pia waweze kuchukua jukumu kubwa kabisa katika kuwaongoza, kuwalinda na kuweza pia kuwaelimisha watoto wao kuhusiana na matumizi sahihi ya internet. Lakini sasa je, huyo mzazi pengine anauelewa gani kuhusiana na namna ambavyo anatakiwa amweleweshe mtoto wake, anatakiwa amuongoze mtoto wake kuhusiana na matumizi sahihi ya internet, lakini pia kuzungumza na watoto kuhusiana na usalama mtandaoni mapema na mara kwa mara pia. Hii tunafahamu kwamba inaweza ikasaidia pia kuweza kufanya maamuzi ambayo ni bora kabisa. Leo kupitia Micharazo Time ya Dodoma FM Radio tutapata nafasi pia kuweza kuzungumza na baadhi ya wazazi tuweze kupata mitazamo yao kwa upande wao kama wazazi wanachukuliaje na ni kitu gani pia ambacho wanakifanya kuhakikisha kwamba wanatoa miongozo kwa upande wa watoto wao pia ili waweze kubaki salama. Yaani watumie internet lakini pia katika manufaa zaidi, kwa upande wa manufaa zaidi. Kwa mfano sasa hivi unaweza kukuta mzazi ananunua bando kwenye simu yake, lakini pia anaingia kwenye zile site za cartoon, ambapo anaamini kama mtoto akitazama cartoon kwa namna moja ama nyingine pia inawezekana ikamsaidia akajifunza zaidi, lakini pia ikamfanya akawa na furaha zaidi. Lakini kuna baadhi ya wazazi pia ambao wamekuwa wakitumia simu hizo hizo au tablet kwa ajili ya kuwaonesha watoto baadhi ya filamu, inawezekana zikawa zile ambazo zina maudhui ya watoto. Sasa hayo ni kwa ufupi tu, lakini tutapata mtazamo zaidi. Wewe kama mzazi ambaye sasa hivi unaisikiliza Micharazo Time ya Dodoma FM Radio, popote pale ambapo upo na unaisikiliza hii hapa, unaweza ukaniandikia ujumbe wako mfupi maandishi kupitia nambari ya simu ambayo ni 0710666984. Popote pale ambapo upo, kaniambia kwamba wewe kama mzazi unafikiri pengine nafasi yako ni ipi hasa kuhakikisha kwamba mtoto wako anabaki salama kupitia mitandao mbalimbali au katika swala zima la matumizi ya internet. Kwa maana kwamba je, wewe kama mzazi unawezaje kumlinda mtoto mtandaoni? Huko mitandaoni sasa hivi vitu ni vingi sana ambavyo vimekuwa vikiwekwa huko. Kwa hiyo unaweza ukashare na sisi hapa nambari ya simu ambayo nimekutajia, lakini pia akaunti yetu ya Instagram inasomeka Dodoma FM Radio kama neno moja, unaenda pale unaacha komenti yako na sisi pia tutapata nafasi ya kuweza kusoma ujumbe wako mfupi wa maandishi ambao utakuwa umetuandikia kupitia Micharazo Time ya Dodoma FM Radio. Mimi naitwa Beni Beti. Tunaanza kuungana na baadhi ya wazazi hapa kwa upande wao waweze kutuambia wao kama wazazi uelewa wao ni upi hasa, lakini pia mwongozo wao ni upi hasa katika swala zima la usalama katika mitandao mbalimbali ya kijamii kwa upande wa watoto wao.
Bwana, mimi kwa majina naitwa Fradel Nkesi. Kwa swali ulioniuliza, naona hili swali limegawanyika katika sehemu mbili, kwamba ni mwongozo wa wazazi na usalama wa watoto mtandaoni. Kwa hili swali tunaweza tukagawanya katika sehemu mbili, ambayo sehemu ya kwanza ni mwongozo wa wazazi kwa watoto na sehemu ya pili ni usalama wa watoto mtandaoni. Tukizungumza mwongozo sasa, kama mwongozo, kipengele cha kwanza tunamaanisha uongozi. Neno mwongozo limetokana na uongozi, si ndio? Au ongoza, si ndio? Na je, wazazi wa sasa hivi wanafahamu kwamba wenyewe ni viongozi wa watoto wao? Ni viongozi wa watoto kivipi? Ni viongozi wa watoto kwamba ni viongozi wa watoto ambao kwamba ni kama mtoto akija kuwa baba baadaye au mama baadaye anakuja kuwa ni mama wa namna gani? Baba yako unavyomuona leo, hiyo inatokana na uongozi aliopata na wazazi aliopata kutoka kwa wazazi wake kipindi akiwa mtoto. Vile vile mama zetu, vile vile dada zetu, shangazi, mjomba, wale wote ambao wapo kwenye jamii ambao tunawaangalia kama watu wazima au kipindi ambacho tukiwa watoto wadogo tulikuwa tunawaangalia kama watu wazima, ile ni matunda ya uongozi wa wazazi wao kipindi wao wakiwa watoto wadogo. Kimsingi tunawachukulia watoto, tunaweza kisheria mtoto ni kuanzia miaka 0 mpaka miaka 18, si ndio?
Yes.
Lakini kulingana na mabadiliko makubwa ya kiteknolojia, ukimaanisha utandawazi, tunaweza tukasema mtoto sasa hivi ni kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 10, kwamba ni katika hali ambayo pia mtoto mwenyewe ya sasa, mtoto wa Kitanzania katika jamii zote, iwe ni mjini au vijijini, anakuwa hana uwezo wa kufanya maamuzi yake binafsi, lakini mpaka kufikia umri huo anakuwa tayari ana uwezo wa kuona, akaelewa na akafanya, akachukua hatua kulingana na kile alichokiona, si ndio? Sasa wazazi ili wawe viongozi bora, kuna vitu ambavyo wanavikosa kwa sasa hivi, na hii nalisema kwa ujasiri kabisa, kwa sababu ninatokea kwenye jamii ambazo natokea kwenye jamii ya Kitanzania ambayo sio jamii, ni jamii ambayo ni jamii ya kawaida ambayo tuna mwanzo tulikuwa tunaona kwamba kuna malezi fulani vya watoto wanakosa watoto wa kitajiri, lakini sasa hivi hata wale watoto ambao tunaona ni watoto wa kawaida, watoto wa maskini pia na wenyewe wanakosa. Kwa mfano, wazazi hawana muda. Ili mzazi awe kiongozi bora kwa watoto wake, inabidi mzazi awe na muda.
Yeah, sure.
Awe na muda kiasi, ana ya muda wa namna gani? Kwamba kila siku mzazi inabidi ukae, utenge muda, ukae na mtoto wako uongee naye. No matter kile unachoongea naye kina maana au hakina maana, lakini kina faida zaidi katika ukuaji wa mtoto wako. Kwa sababu gani? Mzazi, baba au mama, ana ile direct relationship na ubongo au ufahamu wa mtoto. Yaani baba na mama wana uhusiano wa kihisia mbali na kidamu, wana uhusiano wa kihisia na mtoto, si ndio? Kwa hiyo wewe baba au mama anapotenga muda wake anaongea na mtoto wake, hata kama watakuwa wanapiga tu stories za kawaida, kwa sababu kuna muda mwingine baby stories zinaboa, alafu unakuta umetoka kazini umechoka, vitu vimekuvuruga, so some people wana opt wasiwaone kabisa watoto. Unakuta mtu anapiga simu akiwa njiani, anamwambia house girl, jitahidi watoto walale, mimi ninarudi, sitaki usumbufu. Umeona?
Yeah.
Maana yake hapo wanakuwa hawampatii mtoto muda, kitu ambacho kinaathiri uelewa, ukuaji wa mtoto. Kingine ni upendo. Upendo kwamba wazazi sasa hivi wamejikita katika utafutaji wa pesa, kutafuta maisha, they have big dreams, wanataka kuendesha magari makali, kumiliki kampuni kubwa, lakini wanasahau uwekezaji muhimu zaidi ambao hata Mungu anauelewa ni uwekezaji wa watoto au kile kizazi ambacho wamefanyaje, kile kizazi ambacho wamekileta duniani. Kwa hiyo unapokuwa unapunguza upendo kwa mtoto, unakuwa unatengeneza distance kati yako na mtoto. Sasa unakuwa unaathiri ule uhusiano wa kihisia kati ya mzazi na mtoto, unabaki uhusiano wa kidamu. Unapokuwa unaathiri uhusiano wa kihisia kati yako na mtoto, mtoto anakuwa hayupo huru kukuelezea changamoto yoyote ile ambayo anakutana nayo kwenye maisha yake, hasa ulimwengu huu wa sasa wa kidigitali, ambapo katika jamii zetu mtoto popote pale anapoenda anaweza kukutana na kitu kigeni, lakini kama wewe hauna upendo kwa mtoto wako, mtoto hawezi akakuuliza kila kitu, kwa sababu anaogopa either utampiga, either utamgombeza, utafanya nini. Kwa hiyo pia inaathiri. Kingine ni uvumilivu. Ni uvumilivu. Unajua kila mtoto anazaliwa na tabia yake, kila mtoto anazaliwa mtundu, si ndio? Wazazi wengi sio wavumilivu kuvumilia tabia za watoto, hasa hasa jamii ya sasa hivi. Ndio maana ni rahisi sana kumsikia baba au mama ambia, yaani mimi ninapambana kuwatafutia pampers mle mshibe mwende chooni alafu mnanivuruga. Lakini hayo sio malezi sahihi, inabidi mvumilie mtoto. Kumbuka kwamba yeye pia ni anakuwa anakutana na changamoto nyingi, kila kitu anachokutana nacho kwake ni kipya, si ndio? Kwa hiyo atakuwa ana usumbufu mwingi, ana mahangaiko mengi ambayo yanamhitaji yeye au wewe kama mzazi Ukae naye, umvumilie, umsikilize na umfundishe taratibu, kwa sababu changing process kwa mwanadamu yoyote yule is a process, sio kitu ambacho kinaweza kikafanyika overnight alafu kikafanyaje kikaisha.
Mm.
Kingine ni hekima. Wazazi hawana hekima, hawana hekima ya kutosha kutoa mwanga sahihi kwa watoto wao. Umeshanielewa eh?
Mm.
Kwa watoto wao, kwamba unakuta mzazi anaweza, baba sasa hivi ni kitu cha kawaida sana, baba na mama wanagombana, wanatukanana, alafu watoto wako hapo. Sasa hebu niambie, unakuza kizazi cha namna gani?
Yeah.
Baba anamnyima mtoto simu, mama ana complain hapo hapo mbele ya mtoto. Kwa hiyo mtoto anakuja kuona, oh, kumbe ni haki yangu kushika simu, lakini baba atakuwa ana wivu, ndio maana hataki kunipa simu. Vile vile inatokea kwa mama, si ndio?
Yeah.
Unamnyima mtoto kwenda kuzurura kutoka huko nje, baba yake akija anamwambia, "Jembe langu, nenda ukacheze." Umeona?
Mm.
Kwa hiyo hekima ile inakosekana. Kwa kuwa unaonyesha ukinzani kati ya wazazi wawili mbele ya mtoto, pia ile inapunguza nguvu ya uongozi na huenda ikampoteza kabisa, kwa sababu unajua tabia au maadili au mienendo ya mtoto inakuwa shaped kutokea kwenye familia, lakini pia uwekezaji.
Mm.
Maisha sasa hivi yamebadilika. Beni, wewe unaweza ukawa ni shahidi mzuri sana kwamba hujawahi kuona mtoto anachezea gari la makopo, yaani ile amejiundia makopo, funiko vya chupa anachezea.
Mm.
Uongo?
Yeah, sure.
Siku hizi kutokana na maendeleo pia hata maeneo ya kucheza ile, sijui mtu anakuwa na uwanja wa kucheza kwenye nyumba yake, uwanja wa kutosha wa kucheza mtoto hana, ndio eh?
Mm. Mm.
Kwa hiyo lakini kumbuka mtoto ili afya yake ya akili ikue vizuri inabidi apate hivyo vitu vyote, si ndio eh?
Mm.
Kwa hiyo sasa wengi wanaona kwamba kumnunulia mtoto toys ili aweze kuchezea ni uchezeaji wa pesa na ni maisha ya kishua na ya kizungu ambayo hayapo kwenye jamii zetu. Wazazi wengi wanaona kwamba weekends kwenda kutoka na watoto kuwapeleka wakaogelea au wakachezea vile vigari wakaendeshwa waenjoy, yani aweze kurefresh mind, pia ni kudekeza matoto, kukuza kizazi ambacho sio sahihi. Lakini hapana, yeye akiangalia kwenye TV television anaona, akienda shuleni anahadithiwa na wenzie. Je, unahisi hiyo haiwezi kuathiri uongozi wako katika maadili ya mtoto? Kwa sababu akipata mtu akimdanganya akamwambia nitakununulia gari, anaweza kufanya chochote, si ndio? Eh?
Mm.
Kwa hiyo pia inaathiri ile utii wa mtoto kwa mzazi na ile kuona kwamba anapendwa. Ili uweze kumuini mtoto lazima umshow love, utenge muda aone kabisa kwamba there is nobody like daddy, nobody like mom.
Mm.
Umeona, hata house girl, tu ni house girl, it's just my parents assistant, lakini hawawezi kufikia nafasi ya nani? Nafasi ya wazazi. Lakini kingine ambacho kinakosekana kabisa ni wazazi wengi wa sasa hivi ni wazazi vijana, na kwenye vijana sisi na swala la Mungu ni ngumu sana kumkuta kijana anakiri imani yake au anaonyesha misingi yake ya imani mbele ya vijana wenzake.
Okay.
Yaani inaonekana ni kitu kama ni jambo la ajabu. Ndio maana ni rahisi sana kwenda restaurant ukaona kila mtu ananunua chakula, lakini hakuna hata mmoja utaona anafanya ishara ya msalaba au anasema bismillah anakula, si ndio? Eh?
Mm.
Ni kwa nini? Yaani kwamba proud of our imani zetu. Lakini kumbuka imani pia, unapokuwa unamjengea mtoto hofu ya Mungu, unamwambia ni dhambi. Unakumbuka zamani tulikuwa tunaogopa kuua vipepeo. Kwa nini? Ni dhambi, na ukiua kipepeo wenzako wanakushangaa, oh, umemuua, umepata dhambi, tunaogopa. Umeona? Kwa hiyo pia kuna umuhimu mkubwa sana kulea mtoto katika misingi ya dini, si ndio?
Yeah. Yeah. Sawa.
Sasa kwa hiyo hizo point nilizozitaja hapo juu, hizo hoja nilizozitaja hapo juu zinaathiri ule uongozi thabiti wa wazazi kwa watoto wao, na hizi zinatokea katika familia, zinaenda katika ngazi ya jamii, lakini pia naenda juu kabisa, tukizungumzia hata katika ngazi kubwa kabisa ya kitaifa, ni kwa sababu hivyo vitu they are no longer insisted.
Yeah. Mm. Mm.
Umeona eh?
Mm.
Sasa je, usalama, je, wazazi wanatakiwa wafanyeje au wazazi wanatakiwa wafanyeje ili kuhakikisha kwamba wanawaongoza watoto sahihi? Ni kwamba hivi, kuachana na mifumo ile ya kizamani, si ndio? Kwamba mtoto huwezi kukaa na baba ukaongea naye hisia zako, lakini watoto wana hisia, si ndio?
Mm.
Watoto wana changamoto, si ndio? No matter mtoto atakwambia kitu amekosea au hajakosea, lakini ndo anajifunza, na katika process, learning process, mistakes zipo.
Mm.
Umeelewa eh?
Yeah.
Lazima kuna muda mwingine utakuwa una baya au tofauti. Kwa hiyo sasa hivi jamii imekuwa inaendana na utandawazi. Mtoto wako anaweza akakufuata sasa hivi akakuuliza X ni nini?
Mm.
X ni nini? Ukiwa upo katika yale mazingira au ile mifumo ya kizamani, ule mtoto unaweza ukampiga ukaua, lakini haujamsaidia, si ndio?
Mm. Mm.
Maana yake ataenda atatafuta rafiki zake, atatafuta wale kaka na dada aliowazoea, atawaomba wamfafanulie X ni nini. Akifafanuliwa ataomba naye aone ameharibika, hajaharibika, ameshaharibika, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo to accept kwamba utandawazi ndio sehemu ya maisha yetu. Na inawezekana miaka kadhaa au miongo kadhaa ijayo ikawa hatuna tena zile tamaduni za zamani. Kwa hiyo inabidi tuishi katika mifumo ambayo ndio mifumo inayoongoza dunia kwa sasa hivi. Tunaweza tukasema these are like hii technology ndio kitu ambacho kinafanya dunia inazunguka kwa sasa hivi, si ndio?
Mm.
Lakini pia wazazi wanapaswa kuwa na maadili mbele ya watoto, si ndio? Eh? Na katika jamii unajua uwezo ukamuona kwamba wewe mzazi binafsi, wewe binafsi ukiwa hauna maadili, hauwezi ukamshape mtoto.
Mm.
Kwa mfano nyie wazazi, you are just unakuta mtu anaangalia amefollow account za ajabu kwenye simu yake, amefollow, anaangalia content za ajabu kwenye simu yake, vitu ambavyo mtoto akiviona vinamtraumatize. And mimi nikwambie tu ukweli, mtoto awe ni mdogo au mkubwa, akiona vile vitu ambavyo havipaswi, zile evil things zinamuattract, na hata uking'anya ukimshtukia atatafuta, atafind a way kwenda kujua zaidi, na anavyojua zaidi private, anavyokuwa peke yake yeye na marafiki zake au na watu ambao sio wazazi wake, automatically ata receive information ambayo sio sahihi, kitu ambacho kitampoteza pia.
Mm.
Kwa hiyo pia inabidi ile unajua, ukishakuwa baba, kuna baadhi ya vitu unaviacha vya ujana, zile accounts unfollow, and even kama umefollow, make sure una very secured, kwa sababu unajua muda mwingine unampa mtoto simu angalie katuni, anakuta kuna background, wakati ana scroll imepotea, ana scroll anakuta kuna background, kuna kitu unaangalia, anaendelea nacho. Je, ni kosa lake? Ni kwa sababu wazazi wameshindwa kuwa na maadili. Wazazi unatumia maneno makali kwa rafiki zako, mnatukanana, mnaongea maneno ya kihuni, au unapita mtaani. Unajua ukiwa unapita mtaani na mtoto wako, mimi umezoea ukikutana na mimi unaongea lugha fulani na mimi nikikuona na mtoto wako siwezi nikabehave, lazima nitatumia maneno yale yale ambayo yule mtoto anayarekodi, anaanza kuyafanyia kazi. Mwisho wa siku tunakuwa tayari tumefanyaje? Tunakuwa tumemharibu.
Mm. Yeah, na umezungumza vizuri sana hapo hivi na nimependa namna ambavyo umeelezea kuhusiana na swala la inawezekana akawa umefollow akaunti ambazo umefollow watu ambao pengine ni vitu vya ovyo ambavyo havifai kabisa katika jamii na hata pia kwa upande wa watoto kuweza kuviona.
Umeona eh?
Sasa hivi pia tumekuwa tukiona tabia ya baadhi ya wazazi kutumia simu wakati huo pia wakiwa na watoto, yani kwenye kile, let's say kwenye chakula kile cha jioni au mchana, mpo na watoto, familia nzima ipo, baba yuko busy na simu anakula huku yuko anachati. Hii ina athari gani kwa mtoto na inaweza ikasababisha kitu gani ambacho pengine kinaweza kikawa ni kibaya na yakawa ni matokeo kutokana na kile ambacho baba amekifanya?
Ni kama nilivyosema mwanzo, mtoto anakuwa kulingana na jamii au familia iliyomlea.
Mm.
Mtoto role model wa kwanza au washawishi wa kwanza wa mtoto ni wazazi, baba na mama, si ndio? Kwa hiyo wewe baba unapokuwa unatumia simu muda wa kula full time, hauna hata muda tena. Unajua ikiwa baba anatumia simu, maana yake na mama atakuwa anatumia. Kama kuna dada ya kazi, na yeye atakuwa amejifungia jikoni anatumia. Kwa hiyo mtoto anakuwa peke yake, lakini kimsingi ule unakuwa ni muda sahihi ambao mtoto ange express feelings, ange have fun na watoto na wazazi, si ndio? Angewaelezea shida zake muda wa chakula. Hata kama wazazi mko busy, lakini mkipata chakula cha pamoja kunapatikana muda wa kuongea, umeona? Kwa hiyo ya masuala ya matumizi ya simu hasa hasa muda wa chakula pia, naweza nikasema ni vitu ambavyo pia vinaathiri watoto, kwa sababu mtoto anakuwa yupo, unajua kile kitu ambacho unakitumia sana. Kwa mfano, naweza kukupa mfano kwa wale ambao wametokea kwenye familia ambazo baba alikuwa anavuta sigara, wale watoto hasa hasa watoto wa kiume wamekuwa wakikua wakiwa na kiu ya kuwa wakubwa siku moja na wenyewe wavute sigara, na walianza kuvuta sigara kwa siri wakiwa hata hawajafikia umri wa kuvuta sigara. Ni kwa nini? Kitu ambacho anatumia baba ina maana kina umuhimu, si ndio? Eh?
Mm.
Kwa Hiyo kama baba wewe uko busy na simu, mama uko busy na simu, maana yake mtoto naye atakuwa yupo interested kujua ni kwa nini mnakuwa mpo busy na simu, kuna siri gani huko kwenye hizo simu. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa ataenda kutafuta a way ya yeye kutumia simu. Ndio hapo sasa ukimwacha mtoto na house girl, house girl yuko busy, si ndio? Mtoto anaanza kumsumbua, lakini shida anakuwa anataka simu. Akipewa simu anatulia. Kwenye zile simu sasa naye anaanza kuscroll, anatafuta vile vitu ambavyo vitamfanya yeye awe interested. Sasa maadili hapo ndipo yanapoanza kumomonyokea. Lakini je, ile interest imetokea wapi? Interest imetokea pale ambapo wazazi wenyewe muda wa kula wako busy na simu badala ya kuwa busy na watoto. Hiki ndo lile swala nilikuwa nazungumzia kwamba wazazi inabidi wawe na maadili. Maadili tukizungumzia self discipline
Okay, sawa.
ya wazazi binafsi.
Yeah, na kwa kumalizia sasa, kwa mtazamo wako kiujumla, unadhani kama wazazi na jamii kiujumla tunaweza vipi kuwaweka au kuwalinda watoto waweze kuwa salama kabisa kupitia hii mitandao ya kijamii sasa ambayo sasa hivi imekuwa ikitumika na imekuwa ikichukua nafasi kubwa sana kiujumla, na watoto inawezekana pengine wewe ukamnyima simu akatoka akafika sehemu nyingine akakutana na simu nyingine au kifaa chochote kile ambacho kina access ya internet, yani akaona vile vitu ambavyo wewe ulikuwa umemnyima kuweza kuviona. Kiujumla wote tunatakiwa tufanye nini hasa ili kuweza kuwalinda hawa watoto waweze kubaki salama wakati wote?
Hili swala naomba nilizungumzie katika sehemu nne, nikizungumzia wazazi, jamii, wazazi au familia, jamii, serikali pamoja na sekta binafsi. Wazazi kama nilivyosema pale juu wanatakiwa play role na kuwa viongozi wa watoto, waongoze watoto katika miongozo ambayo ni sahihi, wawaepushe na vile vitu ambavyo havihusiki katika umri wao. Lakini pia kwa wakati huo huo inabidi wajue kwamba hivyo vitu ni vya muhimu katika maisha yao. Kwa hiyo huwezi ukamweka mtoto mbali na internet, kwa sababu sasa hivi kumekuja na AI, kuna nini, karibu kila kitu kinafanyika kwenye nini, kinafanyika kwenye internet. So inabidi watoto inabidi wawe wa introduce kwenye ile internet, but make sure kwamba unakuwa unafanya total control ya zile devices ambazo anatumia. Unajua ni ngumu sana mtoto wako kama mtoto nyumbani akirudi akitaka kuangalia vitu vyake anaangalia, akaenda kuwa interested kukaa sehemu nyingine, akawa anafanyaje? Akawa anatafuta kompyuta. Kama akitaka kuangalia katuni, umemnunulia zile baby iPad, anaangalia katuni kwenye iPad yake. Ni ngumu sana hata kuwa anaenda anashawishika kutumia vitu vingine. Lakini pia kwa nini watoto wanapata huo muda? Kwa sababu siku hizi pia wazazi hawajielekeza katika kwenye entertainment za watoto. Watoto hawana michezo ya kucheza. Watoto unakuta ana muda mwingi yuko free, yuko bored. Kwa hiyo inakuwa ni rahisi sana mtoto anaweza akaenda akatoka nje akaenda kuzurura badala ya kwenda kucheza mpira na wenzie. Maana yake sasa ataenda kuwa interested na kile ambacho atakikuta kule. Kwa hiyo pia wazazi kama wazazi inabidi wajiwekeze vya kutosha kuhakikisha kwamba wamefanya ile full accommodation ya mtoto, yani kwamba mtoto anakuwa ana kila kitu ambacho kinahitajika kulingana na ulimwengu wa sasa hivi wa kiteknolojia. Kwa hiyo haimaanishi kwamba wasimuintroduce kwenye internet, wamuintroduce kwenye internet, wamuintroduce kwenye mitandao, lakini they have to tell her or him the whole truth, all, yani ile clue nzima kwamba vitu vipoje, especially kuanzia watoto kuanzia miaka 10 mpaka kwenda mpaka miaka 18 ambayo mtoto anatambuliwa kama ni mtu mzima. Pale katikati kuna umri ambao mtoto anakuwa yuko confused. Kwa hiyo kama akiwa vitu vingi akikutana navyo ni vigeni, inakuwa ni rahisi kupotea. Lakini jamii kama jamii, jamii pia, jamii inabidi ianze ule utaratibu wa kwamba kumuona mtoto wa mwenzio kama mtoto wa nani, kama mtoto wako, kwamba vile vitu ambavyo huwezi ukamuonyesha mtoto wako kwenye internet, usije ukamuonyesha mtoto wa mwenzio. Zile movie ambazo huwezi ukakaa ukaangalia na familia yako au watoto wakiwepo, mtoto wa mwenzio akiwepo usiweke. Umeona? Yaani jamii kwa ujumla, kwa sababu unajua jamii inaundwa na mtu mmoja mmoja, familia moja moja, mpaka baadaye inakuja kuwa jamii. Kwa hiyo hili swala linaanzia kwenye familia, ambapo baadaye sasa jamii kwa ujumla inabidi ivalue wale watoto wote kwenye jamii kama watoto wao. Nikizungumzia serikali, mimi naweza nikatoa mfano. Mimi niko China, lakini hawa watu wana depend on internet in each and everything. Mimi naweza nikatoa mfano mtoto ambayo tunaweza tukasema labda ipo darasa la 7 Tanzania, uwezo wake wa kusurf mtandao, wa kuperuzi mtandaoni na kutafuta material mbalimbali ambazo zinahusiana na academic science na nini na kila kitu ni mkubwa. Ni kwa nini? Serikali yao imewekeza vikali sana katika masuala ya internet, kwamba shuleni kuna full internet, Mtoto akitaka kusoma roboti anasoma, yani kwamba mtoto anasoma sayansi lakini anaweza kusoma namna roboti inavyotengenezwa, yani kwamba vile vitu viko fully introduced, kwa hiyo vile vitu sio vigeni kwake, vitu ambavyo vinaweza kuja kumsaidia baadaye, vile vitu vinakuja kumsaidia baadaye, ana fit vizuri kwenye ile jamii inayomzunguka, na kama ni professional basi professional inakuwa iko complete.
Mm. Mm.
Tukija kwenye sekta binafsi, kama ilivyokuwa inatia nguvu sekta mbalimbali, NGOs zinatia nguvu katika kuonyesha kusambaza elimu juu ya maambukizi ya ukimwi, matumizi mazuri ya kondom, matumizi ya vyandarua vyenye dawa, si ndio?
Yeah.
Zilikuwa ni NGOs mbalimbali zinazunguka, sekta binafsi mbalimbali zina fund zinazunguka. Sasa janga la taifa sasa hivi ni internet, ni mtandao. Sasa hivi tunaona picha za uchi za utupu zinavuja kila siku, lakini wanaovujisha ni sisi sisi, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo maana yake huu ndio wa zama hizi, si ndio?
Mm. Yeah.
Kwa hiyo kwa ujumla inabidi tuungane kutokea katika ngazi ya familia, jamii, serikali na sekta binafsi kupigana na adui huyu ambayo tunaweza tukasema ndo HIV ya kipindi hiki, kwa sababu this is more than HIV. Mtu akidestroy your mind, amedestroy kila kitu kwenye mwili wako, amedestroy future na kila kitu kwenye mwili wako. Kwa hiyo mimi kwa mtazamo wangu nahisi hayo mambo kadhaa yangefanyika, huenda ikasaidia huenda ikasaidia, kwa sababu hatuwezi kusema kwamba tuzuie watoto kuwa kwenye internet.
Mm.
Hatuwezi kuzuia watoto kutumia mitandao kwa sababu ndio maisha yao ya baadaye.
Mm.
Maisha yamebadilika, na hata tukiwazuia, they will find a way kutumia, kwa sababu they are brave more than us. Lakini kikubwa ni kuwapa ile elimu, ili hata kama ataenda kutumia atumie katika matumizi sahihi, na hata kama atakutana na vitu ambavyo ni vya ajabu visiwe vigeni kwake, kwa sababu tayari alikuwa ana elimu.
Haya bana, hii ni Micharazo Time Dodoma FM Radio, na usisahau kwamba tunazungumza kuhusiana na mwongozo wa wazazi na usalama mtandaoni kwa upande wa watoto, lakini pia namna ambavyo wazazi wanaweza kuwalinda watoto mtandaoni ili pia waweze kubaki salama. Inawezekana sasa hivi ni kweli utandawazi umechukua nafasi kubwa sana. Inawezekana ikawa ni ngumu sana kuweza kumzuia mtoto kwa maana ya kwamba asiweze kujihusisha na utandawazi, asiweze kujihusisha na internet, vile ambavyo tumeweza kuona baadhi ya maeneo watu wamekuwa wakitumia internet kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanaongezea maarifa watoto kwa lengo la kujifunza zaidi. Kwa maana kama kuna baadhi ya shule pia ambazo zimekuwa zikitumia internet kwa upande wa watoto ili kuweza kujifunza na kuweza kuongeza maarifa zaidi, na ndio maana unaona ni kuendana na kasi ya teknolojia. Sasa wewe ambaye sasa hivi unaisikiliza Micharazo Time ya Dodoma FM Radio, una nafasi kubwa sana ya kuweza kutuandikia mtazamo wako ni upi hasa, wewe kama mzazi, lakini pia wewe kama msikilizaji, utuambie, je, ni namna gani ambavyo wazazi wanaweza kuwalinda watoto kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, au namna gani pia wazazi ambavyo wanaweza kuwalinda watoto mitandaoni. Na mimi pia nitapata nafasi ya kuweza kusoma maoni yako kutokana na kile ambacho utaniandikia hapa kupitia Micharazo Time ya Dodoma FM Radio. Lakini pia nenda kwenye akaunti yetu ya Instagram inasomeka at Dodoma FM Radio, nenda pale and then tuwekee maoni yako ili pia tuweze kucheki kile ambacho umetuandikia kupitia Micharazo Time. Bado pia tunaendelea kuzungumza na wadau mbalimbali pia kwa upande wao pia watoe mtazamo wao kutokana na kile ambacho sisi tunakizungumza hapa kupitia Micharazo Time kwa siku hii hapa leo. Ni kwa namna gani pia ambapo mzazi anaweza akatoa mwongozo kwa upande wa mtoto na akabaki salama kupitia kwenye mitandao ya kijamii licha ya kuwepo kwa kasi ya ukuaji wa teknolojia kama ambavyo nimezungumza hapo mwanzoni.
Anaitwa Smaina.
Sawa, tunazungumza kuhusiana na swala la namna ambavyo mzazi anaweza akamweka salama mtoto wake kupitia mitandao, kwa maana kwamba ule mwongozo kiujumla, jinsi wazazi ambavyo wanaweza kuwalinda watoto wao kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Je, nini kwa uelewa wako tuambie, unadhani mzazi ana nafasi ipi hasa kuhakikisha kwamba anambakisha mtoto wake aweze kuwa salama kupitia mitandao hii ambayo imekuwa ikitumika? Na siku hizi tumekuwa tukiona kwamba matumizi ya mitandao yamekuwa makubwa sana kiasi kwamba hata watoto nao imekuwa ni rahisi sana kuweza kufikiwa, tofauti na vile ambavyo ilikuwa zamani, na matokeo yake pia wanakuja kukutana na vitu vingine pia ambavyo pengine tunaweza tukasema kwamba vinawazidi pia umri na hata akili yao pia.
Cha kwanza kabisa, mtu wa kwanza kumlinda mtoto ni mzazi.
Kabla hajaenda shule, hata akiwa shule pia ni mzazi pia anatakiwa awe namba moja, yeye ndo wa kwanza kabisa anapaswa kumlinda mtoto, kwa sababu vitu vingi ambavyo vinatokea, ukiona watoto wamepata matatizo, watoto wameingia kwenye ishu ambazo sizo, wameingia kwenye michezo ambayo sio, wengine wanaingia kabla ya umri wao, ujue wazazi hawakuwa na ulinzi. Kwanza kabisa siku hizi imekuwa kawaida sana, imekuwa fashion watoto wadogo kupewa simu, yani kumiliki simu. Saa zingine hata nyumbani tunampa mtoto simu, anachezea simu yako wewe mwenyewe, ambayo ina mambo mengi sana ya ajabu ajabu. Kwa hiyo mwisho wa siku ni rahisi sana mtoto kuingia kwenye application zile na kusearch na kukuta vitu ambavyo vitamfanya kutoka kwenye maadili ambayo sisi tumekuwa nayo au maadili ambayo yanapaswa kama watoto wakue katika maadili hayo. Kwa hiyo mwisho wa siku mzazi ndo anatakiwa awe mlinzi wa kwanza. Cha kwanza, tusiwamilikishe watoto simu. Watoto wadogo hawapaswi kuwa na simu. Jitahidi mtoto wako ikiwezekana aanze kutumia simu, ikiwezekana awe hata ameshamaliza elimu ya sekondari, anaingia chuo ndo aanze kutumia simu, kwa sababu akianza pale rasmi ataanza, lakini pia atakuwa tayari ameshajiepusha kwa muda mrefu. Kwa hiyo ile miaka ambayo atakuwa anapita chuo nayo pia atakuwa bado hajaingia kwenye ushawishi. Anaweza akaanza kuingia kwenye mambo hayo ambayo wanaingia sasa hivi watoto wadogo, akiwa tayari ana uelewa mpana. Kwa hiyo ana uwezo wa kuyamudu na kuyakataa yale ambayo hayafai, akayafuata yale ambayo yanafaa.
Okay. Sasa hivi tumekuwa tukiona baadhi ya wazazi pia wamekuwa wakichapisha taarifa za watoto wao, inawezekana ikawa ni kwenye WhatsApp status, lakini pia kwenye Instagram na sehemu zingine pia. Unadhani hiyo ni nzuri kwa upande wa wewe kama mzazi, lakini pia unafikiri pengine athari zake ni zipi kutoa taarifa ambazo zinahusiana na mtoto kwenye hii mitandao ya kijamii ambayo imekuwa na engagement kubwa sana ya watu mbalimbali pia ambao wamekuwa wakikufuatilia?
Inatokana na taarifa zenyewe ni za aina gani. Cha kwanza kutoa taarifa za mtoto kwenye mitandao ni mbaya, haifai, yani haifai kabisa kutoa taarifa zake, ni mbaya, ina athari kubwa sana kwa mtoto pia. Hata watu waliomzunguka ni rahisi sana kumfikia na kuweza kutimiza vile ambavyo wao wanavihitaji. Lakini inatokana, unaweza ukawa labda unamposti mtoto kwa lengo fulani au kuna jambo fulani, na unaamini kabisa hili jambo ambalo unalifanya haliwezi kuwa na athari yoyote kwa huyu mtoto. Yaani ni kujiepusha na vile vitu ambavyo vitakuwa na athari kwa mtoto. Lakini kama unachapisha tu maudhui ya mtoto ambaye hayawezi kuwa na athari, basi hiyo haina shida, lakini maudhui mengi yanakuwa na athari. Kwa hiyo ni kukataa yale maudhui ambayo yanaweza yakawa na athari kwa mtoto.
Okay, kwa mfano wewe kwa mfano ikitokea umekuta wanao wanatazama matukio ambayo inawezekana yakawa ni ya kiukatili kama ambavyo tumeona pia siku hizi amekuwa akisambaa kwenye hii mitandao, lakini bahati mbaya pengine kama mtoto wako au watoto wako pengine ukagundua kwamba amefanikiwa kuyaona, hatua zipi ambazo utazichukua na ni kitu gani ambacho unaweza ukakifanya zaidi?
Cha kwanza ni kukaa nao na kuongea nao ili niweze kuwa cancel ile hali ambayo wameiona. Kuna namna ambavyo nitakaa nao, nitazungumza nao ili niwatoe kwenye kile ambacho walikiona, kwa sababu watakapokiona watapokea wao kama watoto, na huwezi jua watapokea kwa picha gani. Kwa hiyo kikubwa ambacho nitakiwa nifanye nipambane kuwaondoa katika ile hali ya kufikiria lile jambo kwa mtazamo ambao unaweza ukawa na athari kwao, bali tuende kwenye mtazamo ambao utakuwa na funzo kwao, kwamba kama ni jambo la kikatili basi wawe waoga kusogelea watu au hivyo kuwa karibu na vitu ambavyo vinaweza kuwapelekea na wenyewe wakapitia kwenye hayo matendo ya kiukatili. Na hiyo ni kwa sababu labda imetokea bahati mbaya ndo wamekutana nayo, lakini kwa asilimia kubwa tuwaepushe watoto wetu, tuwaepushe na mitandao, tuwaepushe na haya mawasiliano haya ya social network hizi, social media zote, yani ni kuwakataa kabisa wasiingie kwenye hivyo vitu, kwa sababu wakishaingia utatumia nguvu sana kuwa cancel ile saikolojia yao ili warudi kwenye saikolojia ya kawaida na waone kwamba kile walichokiona ni athari kwao. Mwingine anaweza akakiona alafu akakipenda, akafurahia, lakini yeye akakifanya kwa njia nyingine, akakifanya kwa njia ya kawaida, lakini tayari anakuwa ameathirika.
Haya, hii ni Micharazo Time Dodoma FM Radio ambayo sasa hivi unaisikiliza, na mimi naitwa Benibet, lakini nawashukuru tu wale wote pia ambao wanatufuata kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa maana Facebook, Instagram pamoja na X ambayo anasomeka Dodoma FM Radio. Usisahau kwamba tunazungumza kuhusiana na jinsi wazazi wanavyoweza kuwalinda watoto mtandaoni na wakabaki salama, kwa maana ya kwamba ule mwongozo wa wazazi na usalama mtandaoni kwa upande wa watoto. Lakini pia huyo umetoka kumsikiliza hapa ni Smaina ambaye ni mzazi, na yeye pia ameeleza kwa upande wake namna ambavyo nafasi yake kama mzazi na ni kitu gani pia ambacho kinatakiwa kifanyike. Kwa sasa hivi tunaenda kuungana na Grace Chacha ambaye ni mzazi pia, na yeye tuweze kupata mtazamo wake. Wakati huo pia ukiendelea kutuandikia ujumbe wako mfupi kutokana na mtazamo wako. Je, unadhani wazazi wanawezaje kuwalinda watoto mtandaoni? Tuandikie mtazamo wako na tutapata nafasi pia kuweza kusoma ujumbe wako mfupi ambao umetuandikia pia kupitia nambari ya simu ambayo ni 0710666984.
Naitwa Grace Chacha. Mimi ninachoweza kusema hapo ni kwamba watoto kwa kuwa sasa hivi kuna uhuru wa simu, yani sio kama sisi zamani katika makuzi yetu kwamba tulikuwaga hatuna ule uhuru kwamba ni mtoto unaweza kushika smartphone ukaitumia wenyewe, yani wana ule uhuru, akashika simu akaenda kwenye calls akatuma message. Kwa hiyo inabidi kwanza tuwafundishe watoto wetu, yani kabla ya kuwalimit vitu vya kuangalia, tuwaelekeze kwamba kuna mambo mabaya ambayo yapo kwenye internet ambayo si mazuri kuangalia, ili hata ikitokea kwamba ameshika simu akakutana na hayo mambo, mzazi anakuwa ameshapata kama angalizo kutoka kwa mzazi kwamba hivi ni vitu vibaya, havifai kufanyeje kuangalia. Lakini pia kama watoto tunapowapa katuni za kwenye simu, unaweza kukuta katuni zina ushoga zina nini, watoto wanajifunza ushoga kupitia kule, lakini sisi wazazi ndio tunatakiwa tuangalie katuni za kuwapa watoto, yani tusiwape waangalie moja kwa moja direct YouTube. Tujitahidi kuzikagua, tuzidownload, tuziweke kwenye simu, yani zile zile za permanent ambazo mzazi unashajua kwamba hizi nimeshazipitia, nimeshaziangalia kwamba zina manufaa mazuri kwa mtoto, au tuonyeshe zile za akili ambazo ni za kuhesabu. Lakini tusipofanya hivyo, ndio hivyo watoto wakikua, unaanza kusema hivi, huyu mtoto hizi tabia alijifunza wapi? Kumbe ni mtoto alikuwa anaangalia katuni za mashoga, au katika kuangalia katuni ya YouTube kuna video nyingine zilipita ambazo zilikuwa sio nzuri, na watoto kwa kuwa wanaelewa wanaweza kutype na kusearch wenyewe. Unakuta mtoto kila siku yuko busy na simu, kumbe muda mwingine haangalii hata hizo katuni, anaangalia vitu hivyo vibaya. Kwa hiyo tuwafundishe watoto kwa kuna vitu vibaya hivi tukiviangalia vikaribu maisha yetu, ili wawe waangalifu kwenye kuangalia. Na pia wazazi tujitahidi kufuatilia vile ambavyo watoto wanaangalia. Mimi ndo naelewa hivyo.
Okay. Na unadhani kwa jamii ambayo imekuwa ikituzunguka sisi kama wazazi, tukitolea mfano pia na wewe, nafasi yetu ni ipi hasa, na je tunatekeleza hiki ambacho tumekuwa tukikizungumza kwamba tutoe miongozo kwa hao watoto?
Hatukitekelezi kwa sababu cha kwanza tuko busy. Wazazi tuko busy kutafuta hela, tupo busy na majukumu. Ukirudi nyumbani umechoka, unampa tu mzazi, mtoto akikupokea hapa akwambia mama, naomba simu niangalie katuni, unampa kwa kuwa umechoka, unakuwa hata huna ile kwamba ngoja nifuatilie. Ukweli ni hatufuatilii, yaani ukiachana na maoni tunaotoa kwamba tufuatilie tufanyeje, hatuna muda. Tukirudi nyumbani tumechoka, hatutengi muda kwa ajili ya watoto, kwamba watoto tukae nao chini, kile wanachokiangalia tukione kweli ni kizuri. Ukifika unamtupia tu mtoto simu, anaendelea kuangalia, wewe unapumzika zako. Kwa hiyo ukweli wazazi kweli hatufuatilii, na hicho ndio kitachokuja kukosti kwamba hawa watoto kitakuwa kizazi cha ajabu, kwa sababu wazazi tuko busy sana kuliko kuangalia wale watoto ambao tunawakuza waje wawe kizazi kinachofuata.
Okay. Na unadhani kuna faida zipi pia kuzungumza na watoto kuhusiana na hatari za mitandaoni, kwa maana kwamba kama watakuwa pengine wapo karibu, wamejiweka karibu kabisa na mitandao mbalimbali ya kijamii?
Yaani hiyo ya kuongea na watoto inasaidia, maana kama mtoto ana uwezo wa kushika simu na kutype pale katuni, ina maana anauelewa. Unakaa naye chini unamueleza kwamba hivi vitu dia kidogo kuliko kutokuambia kabisa.
Wito wako ni upi kwa wazazi kiujumla kuhusiana na kutoa miongozo kwa upande wa watoto juu ya matumizi ya mitandao?
Mimi wito wangu kwa wazazi ni kwamba kwa kuwa Mungu alitufanya sisi tuwe wawakilishi kwa watoto, yaani sisi tulikuwa kama wawakilishi, Mungu ametupa watoto walee, basi tujitahidi, yaani pamoja na pilika pilika za mtaani za nini, tutenge muda kwa ajili ya watoto. Yaani kila siku ukirudi nyumbani unajitahidi unatenga muda kiasi kwa ajili ya watoto. Yaani tusibase sana kwenye maisha, maana unaweza ukajikuta ukang'ang'ana kutafuta hela, kutafuta hizo hela kwa ajili ya watoto, afu watoto baadaye wakaharibika kwa umefanya kazi bure.
Yes, hii ni Micharazo Time Dodoma FM Radio, na umepata nafasi ya kuweza kuwasikiliza wachangiaji mbalimbali hapa ambao ni wazazi na wakizungumza kwa upande wao pia. Lakini pia usisahau kwamba leo kupitia Micharazo Time ya Dodoma FM Radio tumekuwa tukizungumza kuhusiana na mwongozo wa wazazi na usalama wa mtandaoni kwa upande wa watoto. Yaani ni jinsi gani ambavyo wazazi wanaweza kuwalinda watoto wakabaki salama kupitia hii mitandao ya kijamii pia ambayo wamekuwa wakitumia, licha ya kwamba ni kitu ambacho kipo wazi na tunatakiwa tukubaliane kwamba utandawazi umekuwa ukichukua nafasi kubwa sana sasa hivi. Kuna wakati pia inawezekana ikawa ni ngumu sana, kwa maana ya kwamba kueleza moja kwa moja kwamba ukamzuia mtoto kufikiwa na utandawazi. Sasa je, nini kinatakiwa hapo? Kinachotakiwa zaidi ni wewe kama mzazi pia kuwa na miongozo kwa upande wa watoto wako, kwa maana ya kwamba ni kitu gani pia ambacho kinafaa, kitu gani pia ambacho hakifai kupitia kwenye hii mitandao mbalimbali ya kijamii. Mwanzoni kabisa pale nilitolea mfano na kwenye ufunguzi nilizungumza kuhusiana na watoto siku hizi pia huwa wanakulia katika mazingira ya internet, yani kama sehemu ya maisha yao pia kila siku, ingawa pia huwa inatoa faida nyingi sana kwa upande wao, lakini pia kuna hatari kama vile kuna uonevu pia wa mitandaoni, kuna utapeli, kuna maudhui pia ambayo yanakuwa hayafai kwa namna moja ama nyingine pia, kwa maana kwamba yakawafundisha baadaye kuja kuwa watu wabaya. Sasa hapo tunasema kwamba ni matokeo ambayo yametokana na hiyo kukosekana kwa miongozo sahihi kabisa. Kwa hiyo wazazi lazima wachukue jukumu kubwa kabisa katika kuweza kumuongoza, lakini pia kuweza kuwalinda na kuweza kuwaelimisha watoto kuhusiana na matumizi salama ya internet. Sasa SMS yako au ujumbe wako mfupi ni kupitia nambari ya simu ambayo ni 0710666984, bila kusahau akaunti yetu ya Instagram inasomeka Dodoma FM Radio. Asante kwa kuisikiliza Micharazo Time. Mimi naitwa Benibeti na hii ni Dodoma FM Radio.